Kana kwamba katika kipindi cha sikukuu iliyopita hadi sasa hivi kuna viashiria na viwango vikubwa kabisa vya matukio ya ukatili vimeweza kujitokeza, na hasa ukatili wa kingono.
Jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa mwezi wa Juni 2021. Wengi wao walikuwa ni watoto ambao ni asilimia 90.7 na wanawake ni asilimia 9.3. Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto kwa waandishi wa habari, mtakwimu kutoka Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar katika kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia, Ramla Hassan Pandu amesema mlinganisho wa idadi ya matukio kwa mwezi imeongezeka kwa asilimia 47.0 kutoka matukio 66 kwa mwezi wa Mei 2021 hadi mwezi wa Juni 2021.
Idadi ya matukio au idadi ya wanawake na watoto waliofanyiwa ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa mwezi wa Juni. Kama tulivyozungumza, wanawake idadi yao ni 9 sawa na asilimia 9.3 na wanawake ni wa watoto ni 88 sawa na asilimia 90.7, na jumla matukio yote yaliyoripotiwa ni 97 sawa na asilimia 100. Hapa tunaona aina matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyoripotiwa kwa mwezi wa Juni 2021. Matukio ya kubaka yameripotiwa 49 sawa na asilimia 50.5, kulawiti matukio 11 sawa na asilimia 11.3, kuingilia kinyume na maumbile 21 sawa na asilimia 21.6, kutorosha yalikuwa 10 sawa na asilimia 10.3, shambulio la aibu au kukashifu yameripotiwa 6 sawa na asilimia 6.2, na matukio ya shambulio ya kawaida kwa mwezi huu hayakuripotiwa.
Akizungumzia wilaya zilizoongoza kwa matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia Juni 2021, Ramla anasema wilaya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine, matukio 25, ikifuatiwa na wilaya ya Mjini matukio 18, wilaya Kaskazini A na Kusini ni tukio moja kwa kila wilaya.
Wilaya zinazoongoza kwa idadi ya matukio ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo matukio 25 yameripotiwa ikifuatiliwa na wilaya ya Mjini ambayo yameripotiwa matukio 18. Wilaya ya Kaskazini A na Kusini imeripotiwa kuwa na idadi ndogo ya matukio kuliko wilaya zote ambapo tukio moja moja kwa kila wilaya limeripotiwa. Wilaya ya Magharibi A na Kaskazini B zilikuwa na idadi kubwa matukio ya kubaka ikilinganisha na wilaya nyingine ambapo jumla ya matukio ya kubaka yalikuwa 9 kwa kila wilaya sawa na asilimia 18.4 kwa wilaya hizo.
Akichangia uwasilishaji huo, mkuu wa divisheni ya maendeleo ya watoto Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mohamed Jabir Makame anasema idara ina mipango mbalimbali ya kutekeleza utoaji wa taaluma ya ushauri nasaha kwa wananchi ili kusaidia kuwapa maelezo ya kisheria.
Kama wizara na idara ambayo inaratibu masuala hayo ya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto, tumekuwa na mambo mengi sana. Mojawapo kwanza ni kutekeleza ule mpango kazi wa kitaifa wa kupambana na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa wanawake na watoto 2017-22, ambapo kwenye mpango kazi ule umejikita kwanza kuangalia maeneo makuu matatu ya msingi, ambayo hayo maeneo makuu matatu ya msingi ndiyo kila mmoja anapaswa aweze kuyafanyia kazi na ndio msingi wa kuweza kufikia hatua ya kujisifia kwamba tumefanikiwa ama bado hatujafanikiwa. Eneo la kwanza linaangalia zaidi mazingira wezeshi.
Kwa upande wao, wasaidizi wa polisi kutoka dawati la jinsia na makao makuu ya polisi Zanzibar, Ramadhan Himidi Haji na Omar Hassan Ali, wanasema watoto wengi hawako tayari kutoa ushirikiano katika kesi za udhalilishaji na kupelekea kuendelea kwa matukio hayo, sambamba na kuwataka wazazi kupunguza mapambo kwa watoto wao hasa kipindi cha sikukuu ili kuondoa vishawishi kwa wafanyaji wa vitendo hivyo.
Kipindi hiki tunakoelekea kwenye sikukuu, bado kama siku 5 pengine Mungu akijalia tutaingia kwenye sikukuu ya Idul Haji. Kwa hivyo hali inaweza ikawa inatisha zaidi kuliko hapa. Na hii tunawasihi wazazi wenyewe ndio si kila mmoja anampenda mwanae, anataka apendeze, apate sifa kwa jirani kwamba mwanae kapendeza, lakini kwa kweli tujaribu kupunguza mapambo kwa watoto wetu.
ili kuondosha ule ushawishi wa matukio kama haya. Kwa hiyo jamii tu tuendelee kupambana na hii, na kama nilivyosema nyuma kwamba hivi ni vita vya nafsi. Ni vita vya nafsi, ni vigumu. Maana hata ukitizama matukio ambayo yamefanywa na wapita njia, sehemu nyingine kuna 76, si 90. Ina maana haya wapita njia tu peke yake ni 90, matukio 90. Kwa hivyo hali bado ni ngumu.
Kweli imekuwa changamoto kubwa, kwa sababu watoto wenye umri huu ni watoto ambao tayari wameanza kujitambua kidogo. Kwa hiyo mara nyingi huwa hawayaelezi yale matukio wanapofanyiwa, na endapo inagundulikana sasa, yakifuatiliwa, wanakuwa pia hawako tayari kutoa ushirikiano kwenye hizi kesi. Kwa hiyo wazazi tujitahidini kwanza na watoto wenye umri huu, lakini pia ni washauri waandishi wa habari ambao naona mpo wengi hapa kwamba kwanza tungeli itumia hii data journalism ipasavyo. Tunapata data zetu hapa, lakini kwenye hizi data tusishie tu kwamba matokeo yameongezeka yamepungua, lakini tungeenda deep zaidi kwenye hizi data, tungefukua au tungefichua mambo mengi sana humu na tukapata kuielewesha jamii kuhusiana na hali halisi ya vitendo vya udhalilishaji hapa Zanzibar.
Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.